Nilikuwa nimeshatoa ushuhuda ya kwamba nilipokuja katika madhabahu haya Mungu ameniponya na ninaendelea vizuri na afya yangu inaendelea kuimarika zaidi. Kwa hiyo
Simpe Yesu makofi tena na tena na tena.
Kila ninaimarika kabisa afya yangu, hata kwa wale wanaonifahamu wakati nimeanza kuja ni ushuhuda kabisa, naona nimeimarika.
Umeng'ara sana.
Amina.
Ameng'ara. Wangapi wanakumbuka alivyokuja?
Na leo pia nimekuja na mama ambaye ni mke wangu.
Huyu mama nilikwambia siku kuna shida nyumbani.
Naam.
Na ni kweli. Mzee alikwambia alivyokuja.
Ameniambia mtumishi kasema una shida.
Shida gani?
Na kwenye tumbo.
Kinye?
Kiunoni na kwenye tumbo.
Na ni kweli ulikuwa na shida hiyo?
Kabisa.
Kiunoni Na kwenye tumbo.
na kwenye tumbo.
Mzee, ulipokuja ulikuwa na shida gani? Mara ya kwanza. Najua ulitoa ushuhuda, lakini mara ya kwanza.
Mara ya kwanza nilipokuja ni pressure ilikuwa inanisumbua.
Na ulienda hospitalini?
Nilienda hospitalini, nilienda nikipima napewa dawa. Nikitumia dawa pressure inaongezeka. Nikirudi wakinibadilishia dawa inaongezeka badala ya kupungua. Mpaka hata madaktari wakawa wanashangaa. Wakaniambia nenda, ukirudi tutakubadilishia tena dawa. Ndio nikaenda kuacha kutotumia dawa, nikajenga imani, ndio nikaja kwenye madhabahu.
Ukaja kwenye madhabahu.
Ndio.
Na ndio ulikuwa ukiomba unasikia kitu inagonga mlango.
Wakati ni kweli nimeshatoa ushuhuda, ndio maana nimekatisha. Maana ningetoa mwanzo hadi mwisho, huenda labda nikachukulia na muda. Ni kweli wakati nikiomba, napenda kuomba ile maombi ya saa 9 saa 8. Lakini kila nikiomba kwenye bati kuna kitu inagusa. Sasa maombi inashuka. Wakati mwingine ina kitasa inagonga pam, kama kuna mtu anafungua. Maombi lazima inashuka ukishasikia kuna kitu inaingia kwenye chumba chako. Kwa hiyo ikawa nguvu inashuka ya maombi. Lakini nilipokuja nikapata maombi mahala hapa, sisikii tena hiyo sauti ya kitasa wala ya bati. Na nikaomba
na usingizi.
Na nikaomba pia wakati nilikuwa nikiomba hayo maombi ikawa silali. Ninakaa macho mpaka asubuhi. Lakini nilipokuja nikaomba mtumishi niombee ili angalau nikiomba niweze kupata usingizi. Nilipata usingizi mzuri tangu siku mpaka sasa.
Mama Nuru siku alisema tumuombe apokee upako wa kutolala sana. Hivi ulisemaje? Sasa hivi unalala?
Ninalala bila shida.
Bila shida.
Nikiomba maombi napata usingizi wangu wa kawaida.
Na inarudi kawaida.
Inarudi kawaida.
Leo na balance kila kitu kilichoharibika kwenye maisha yako. Mama, hebu tuambie, mzee ni kweli alikuwa
Ni kweli alikuwa anaumwa.
Alikuwa na hiyo shida, alikuwa anaumwa nini?
Alikuwa anaumwa pressure. Anapewa dawa lakini haisikii. Sababu amepona kabisa.
Kabisa.
Kabisa, haendi tena na toyo, anaenda kisongo.
Alikuwa anaenda na toyo.
Alikuwa anaenda na kisongo, alikuwa anaenda kisongo na toyo. Toyo inakuja kumchukua Hawezi kutembea.
Ina hawezi kutembea. Kabisa.
Kabisa. Lakini sasa hivi anaenda kisongo, anarudi na Mwenyewe kabisa.
mwenyewe. Na shambani anaenda Na shughuli anafanya Amekuwa baba.
kabisa. kabisa. Ameshakuwa baba bora.
Ameshakuwa baba bora.
Sana.
Na kutamkia jambo la baraka litokee kwako. Sema fire! Mse mwenzako mwambie ni safari yako inakuja. Na leo itafanyika. Una imani? Una imani? Wakati huo nikaona tatizo kwa mama.
Ndio uliona tatizo.
Nikakwambia uje naye.
Uliniambia nije.
Ndio maana leo ukaja naye.
Ndio maana nikaja naye.
Mama, una tatizo.
Na vile ulivyoniambia ndio anavyosikia. Labda umuulize maana mdogo.
Ngoja, hatujaongea na wewe mzee siku ulipokuja, baba ulipokuja hapa.
Na Sijakueleza, wewe ndio uliniambia.
Sikujanieleza. Mimi ndio nimekwambia.
Ndio.
Nikakwambiaje?
Uliniambia na tatizo.
Mke wako.
Mke wangu.
Wapi na wapi?
Uliniambia na matatizo ya kiuno na ya kwenye tumbo.
Amina. Sijaongea na wewe.
Hapana.
Alikuja akakueleza hivyo?
Ndio.
Na ni kweli una shida hiyo?
Kabisa.
Tatizo la kiuno Na tumbo.
na kwenye tumbo.
Kwa muda gani?
Muda mrefu sana.
Ulitumia madawa?
Za kienyeji nimetumia Haisikii.
sana. Haisikii. Hospitali?
Nimeenda lakini haisikii.
Wanakuambia shida nini?
Wakuambia shida, wanakupa tu dawa, nenda ukatumie maana utapata nafuu.
Nafuu. Sio kupona.
Hapana.
Na leo umekuja.
Amina.
Unaamini Mungu wangu anaondoa matatizo hayo leo?
Amen.
Sitaje Sema nini kilisababisha? Kwa sababu sio Mungu. Wewe fikiri unaambiwa yaani chukua tu dawa akatumie utapata nafuu. Kupona. Kwa sababu hata wao hawana jibu.